Sasa leo tumekuja kutizama mradi huu wa bonde la mto Msimbazi. Wote tunafahamu kwa miaka mingi sana eneo hili limekuwa linaathiri wananchi kwa maana ya mafuriko. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu na unyeti kabisa wa mradi huu. Ameweza kutafuta fedha jumla ya shilingi milioni 260 dola za Kimarekani kwa ajili ya kufanya uendelezaji katika eneo hili. Tunatarajia eneo hili kwanza, mto huu utaongezwa kina, utaongezwa upana, lakini watajenga hapa daraja kubwa sana lenye urefu wa mita 390, lakini daraja lile litapandishwa kidogo juu. Kwa hiyo eneo hili tunatarajia baada ya uwekezaji huo na maendeleo hayo, masuala ya mafuriko tutayasahau. Lakini eneo hili pia baada ya kupandishwa juu itatengeneza mazingira ambayo itakuwa ni salama kwa ajili ya makazi ya watu. Kwa hiyo kutakuwa kuna nyumba za watu, kutakuwa na real estate development katika eneo hili, watu watapata maeneo mazuri ya kuishi, lakini tunatarajia tutakuwa tuna park, eneo ambayo kutakuwa na shughuli mbalimbali za michezo, shughuli mbalimbali za kijamii. Huu ni uendelezaji na uwekezaji mkubwa sana ambao unafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhakikisha anatengeneza mazingira mazuri ya kuishi kwa Watanzania. Lakini upekee kabisa wa mradi huu tumeona kwamba watu wote wanaostahili fidia wameweza kuainishwa na taratibu za kutoa fidia tayari zimeshafanyika. Kwa hiyo kwa wakati huu tunasubiri tu hatua za utekelezaji wa miradi, na tunatarajia siku yoyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaona tukio la utiaji sahihi kwa ajili ya kuanza kujenga daraja letu katika eneo hili. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amefanya uwekezaji mkubwa sana. Amefanya uwekezaji mkubwa sana katika miradi mingi ikiwemo mradi huu wa mto Msimbazi. Kwa hiyo kila mmoja wetu chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI awajibike kuhakikisha anatimiza majukumu yake ili uwekezaji huu mkubwa wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan uweze kutimia dhamira yake ya kuhakikisha Watanzania wanapata miundombinu bora ya barabara uweze kutimia.
Kama alivyokwisha kusema Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba ujenzi wa daraja utaanza hivi punde. Tunasubiri tu ratiba ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja, lakini daraja lenyewe litakuwa na urefu wa mita 390 kama alivyokwisha kutangulia kusema, na litainuka juu kwa mita 13.5. Yaani litakuwa na sehemu ambayo sasa magari yatakuwa yanapita, yatakuwa juu kwa kina cha mita 13.5. Kwa hiyo ni kama mita 6.5 kutoka sehemu ambayo magari yanapita sasa. Kwa urefu huo, maana yake ni wazi kwamba maji sasa yatakuwa yote yanapita kwa pamoja chini ya daraja, na hakutakuwa tena na maji yale ya kupita juu ya daraja na kufanya kufunga barabara kama ambavyo imekuwa hapo awali. Lakini amezungumzia pia swala la ulipaji wa fidia. Tumeshakamilisha kwa 90% malipo ya fidia. Waliobaki ni watu wachache ambao wana matatizo ya kifamilia na kesi mbalimbali ambao sasa mpaka watakapo resolve zile kesi zao ndio sasa tutaweza tukawalipa. Lakini kwa sasa hivi kwa wale wote ambao hawakuwa na shida ya masuala ya fidia tumekamilisha. Na baada ya hapo kutakuwa na mkataba ambao tutausaini karibuni wa kuhamisha hii karakana ya BRT kwenda eneo la Ubungo Maziwa, ambako tayari kuna eneo limeshaandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa hiyo karakana. Nadhani kufikia mwezi wa 10, mwishoni mwa mwezi wa 10 tutakuwa na mkandarasi ambaye atakuwa anaanza ujenzi pale. Na kwa maana ya kupata sasa mkandarasi wa kujenga, kutanua mto na kuongeza kina, ili zoezi liko kwenye mchakato wa manunuzi kupata mkandarasi kwa kudra za Mwenyezi Mungu, nadhani mpaka kufikia mwezi wa pili tutakuwa tumempata huyo mkandarasi na kazi zitakuwa tayari kuanza. Kwa hiyo kwa hatua tuliofikia ni wazi kwamba mradi upo tayari kwa utekelezaji, na baada ya mwaka mmoja na kuendelea nadhani hakutakuwa tena na Tatizo la mafuriko katika hii sehemu ya bonde la mto Msimbazi. Lakini pia kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kuangalia yale maeneo ambayo yako juu upande wa Kigogo kule ambako mto unatokea. Kuna upandaji wa miti ambao ndio zoezi ambalo linafuata sasa hivi. Tunafahamu kwamba sababu mojawapo iliyochangia mafuriko katika hii sehemu ni pia ni ukataji wa miti maeneo ya msitu wa Kazimzumbwi pamoja na Kisarawe, lakini pia watu waliojenga kando kando ya mto wanachangia sana kuleta maji mengi kwenye mto, lakini pia kuna mmomonyoko wa udongo kwenye mto. Maeneo haya ambayo tumeidentify ambayo yana mmomonyoko wa udongo tunakwenda kuyajengea ili kupunguza huo mmomonyoko. Lakini jambo jingine ni utupaji taka holela. Watu wamekuwa wakitupa taka kwenye mto, yani mto ndio umegeuka kuwa dampo. Kwa hiyo tumeshayatambua maeneo ambayo yana uzalishaji mkubwa wa taka ngumu, na hayo maeneo tutakwenda pia kuyajengea facilities kwa maana ya vizimba pamoja na access, barabara za kufikia hapo, ili watu sasa badala ya kutupa taka kwenye maeneo kwenye mto waweze kutupa kwenye maeneo sahihi ambayo yatakuwa yamewekwa hivyo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutapunguza taka nyingi sana ambazo zilikuwa zinakuja kwenye mto na kufanya sasa maji yetu yawe salama, hata kama kutakuwa na mafuriko, lakini yatakuwa ni mafuriko yenye maji ambayo ni salama, yenye ambayo yako salama.